Serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 160 kwa ajili ya kujenga kituo cha kukusanya maziwa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya kukusanya maziwa yote yanayozalishwa na wafugaji katika kijiji hicho. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega katika ziara yake ya siku moja wilayani hapo ya kukagua miundombinu ya kuhudumia mifugo inayojengwa Msomera na kueleza Msomera inatakiwa kuwa kijiji cha mfano kwenye masuala ya ufugaji kama alivyofafanua. Pia mkuu wa wilaya ya Handeni Siriye Nchembe amesema serikali inaendelea na utaratibu wa kutoa elimu maalumu ya ufugaji wa kisasa kwa wafugaji hao na lengo ili waachane na ufugaji wa ng'ombe wengi ambao hawana faida kwao. Vilevile, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salu kwa upande wake amewataka wafugaji hao kuhakikisha wanatunza miundombinu hiyo inayojengwa, kwani serikali inatumia gharama kubwa kujenga, huku akiwakaribisha wageni kutoka Ngorongoro. Mwananchi kutoka Ngorongoro ambaye kwa sasa anaishi Msomera, Moses Ndaisokoi amesema ameridhishwa na utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya mifugo yao na anaishukuru serikali kwa hatua hiyo. Mpaka sasa serikali ya wilaya ya Handeni imepokea wananchi 343, ng'ombe 398, mbuzi 486 na kondoo 246 kutoka Ngorongoro.